Kwanza kabisa naunga mkono maoni ya kamati na niwapongeze sana kwa kufanya kazi nzuri sana ambayo kimsingi imekuja wakati mwafaka. Jinsi ambavyo tunaona watu wengi wanaoumia huku chini ni wananchi wanyonge ambao serikali ya awamu ya tano imesema inashughulika nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ipo kwa ajili ya kumfanya binadamu awe bora. Sheria haipo kwa ajili ya kumkandamiza binadamu. Ukiangalia hizi sheria nyingi hata kwenye halmashauri zetu ni sheria ambazo zimekuwa kandamizi na zinazidi kuleta ugumu kwenye maisha ya huyu Mtanzania. Kwa hiyo niseme kamati, Mheshimiwa Chenge pamoja na kamati yako, nikushukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya ya uchambuzi ambayo tukienda kwa kina kama wabunge tutaweza kuwasaidia watu wetu wasiteseke sana huko chini ambako kimsingi ndiko wanakoumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia sheria mama kwa mfano ya BASATA ambayo ilisainiwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius K. Nyerere mwaka 1985, kifungu cha pili kimeorodhesha kabisa ni nini sanaa, imefafanua nini ni sanaa. Lakini kwenye kanuni alizotuletea Mheshimiwa Mwakyembe hapa, ukisoma ukurasa wa 30, ukurasa wa 59, anasema ameingiza pamoja na ukumbi nayo ni sanaa. Sasa unashangaa ukumbi unakuwaje nao ni sanaa? Hata ukimuuliza mtoto wa darasa la pili, na mtoto wangu anaitwa Simon, mtoto wa darasa la pili, ukisema taja kitu ambacho hakihusiani na sanaa, azungushie pale, nadhani ukumbi ukiweka miongoni mwake atasema hakipo. Sasa sielewi Mwakyembe amewekaje. Angalia sasa kwenye mambo aliyoyataja yanayohusiana na ukumbi. Anasema gharama za kibali kwa kumbi za maonyesho sanaa na burudani zenye ukubwa wa kukaa watu wasiozidi 350. Yaani unapoenda kufanya maonyesho hayo ukalipe shilingi 350,000. Unapeleka BASATA. Sio unalipia ukumbi, unapeleka BASATA. Bado ukumbi hujalipia. Watu wanao 350 mpaka 350 unalipa 550,000 unapeleka BASATA. Ukumbi unahusianaje na sanaa? Kwa hiyo nikiziangalia hizi kanuni za Mwakyembe zinaenda kinyume kabisa na hii sheria mama ambayo baba wa taifa aliisaini. Hii inaonyesha jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano iko desperate, inatafuta hela kwa gharama yoyote ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya sanaa. Ukiangalia kumbi zenye ukubwa wa watu 750 na kuendelea, analipa mtu milioni 150 kupeleka BASATA. What is this? Hapo bado hujalipia ukumbi. Sasa sheria hizi ni sheria kandamizi, ndio maana narudia tena kwamba niwapongeze sana kamati, mmefanya kazi kubwa kuangalia sheria kama hizi. Bado kuna kodi mbalimbali na sio ukumbi tu. Sasa haya ni mambo ya kuwanyonya hawa wanyonge na kuwakatisha tamaa. Lakini pamoja na kwamba Mwakyembe ameitoa hii kitu, ame withdraw, lakini bado mimi nasema hii sheria tungetoa maamuzi kwamba isifanye kazi, isimame kwanza, kwa sababu ina mapungufu mengi. BASATA bado wanaitumia. Kwa mfano, ni sheria hii ilimzuia msanii ambaye amejaribu kuiweka Tanzania kwenye ramani, Diamond, wamemzuia, anataka kwenda nje. Vijana hawa wako talented, wanajaribu kutafuta pesa, lakini kwa sheria mbovu kama hii tumemzuia asiende kutafuta pesa. Bado hata wasanii wadogo ambao wanajitahidi wanaambiwa wanapotaka kwenda kwenye matangazo watoe shilingi milioni 5. Huku ni kuwakandamiza. Kwenye maelezo yenu yote mmesema mnataka mkuze vipaji. Tutakuzaje vipaji kwa kanuni kama hizi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kwamba sheria kama hizi zinakandamiza wananchi, zinaonea wananchi. Ni wakati mwafaka kwamba tufafanue kwa pamoja, na ni vizuri sheria kama hizi zisiwe zinaanza kufanya kazi kabla hazijaja tukazipitia humu na wataalamu vizuri, ili ziwe zinafanya kazi. Itasaidia kupunguza matatizo kwa wananchi wetu. Lakini lingine la pili ambalo linaendana na hili, kuna wakati mwingine kuna sheria hizi ndogo ambazo zimeainishwa kabisa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, tuna sheria za serikali za mitaa. Nikichukulia mfano wa kesi ya Aonga. Kesi ya Aonga alifanya makosa kwenye kikao cha halmashauri kwa mujibu wa mashtaka aliyopelekewa Mahakamani. Lakini kwa bahati mbaya maafisa wa mahakama wameenda kumshtaki kwa sheria nyingine tofauti na mahakama, ambayo mpaka hakimu anasema mmemleta kwenye mashtaka haya wakati huyu makosa yake alitakiwa hukumiwe na sheria ndogo ya ndani ya manispaa. Kwa hiyo maafisa wanapotosha, badala ya kuisaidia mahakama kufafanua vizuri hizi sheria ndogo zinavyotumika, wanajikuta tao wanapotesha umma, wanatumia sheria zingine. Ni sawa na hapa bungeni. Hapa tukikoseana kwa makosa ya kimaadili, hauwezi kuchukuliwa hapa ukapelekwa mahakamani kule. Ndio maana kuna kamati ya maadili hapa inakuita, inakuonya, lakini matokeo yake huko mitaani kwenye halmashauri zetu watu wakifanya makosa kwa makosa ya kimaadili, utakuta watu wanatumia madaraka vibaya, wanawapeleka mahakamani kwa sheria zile mnaita criminal procedures, ndio sheria za makosa ya jinai, wakati watu wamekosea. Kwa hiyo hata hizo sheria ndogo ziko haziheshimiwi. Ningeomba wale maafisa wa serikali tusaidiane, tuwaelimishe wananchi, tusaidiane kuelimisha mahakama, tuiongoze mahakama vizuri, kwa sababu wao ni maafisa wa mahakama. Kwa hiyo Mheshimiwa Chenge, nikupongeze sana na kamati yako kwa kazi nzuri ambayo kwa pamoja tutakwenda kuwasaidia wananchi wetu.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Peter Msigwa.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.